Lakini nikiwa kama msemaji pia nikielezea timu yangu, tumejipanga vizuri kabisa. Vijana wangu wako hoteli mpaka sasa hivi ninavyozungumza. Huyo kijana wangu Kaseja ambaye ndio golikipa, huo ulalaji kwenye hoteli sijai kuuona. Yaani kama akajimanua, yani anajisikia raha. Na kama mnavyojua Kaseja ni mdakaji mzuri sana, na nilimwambia kabisa kwamba nakuomba ukiwepo pale golini kwako, mchezaji yoyote wa upinzani asikuone kama yeye ni golikipa, aone kama ameweka container kwenye goli. Kwa kila kipiga mwamba ni uwanjani, kazi ipo. Kuna kijana wangu mwingine pia Chuji. Chuji kama mnavyomjua, nimemkamua sasa hivi yuko vizuri mweupe. Kwa hiyo mpaka hiyo kesho tarehe 9 atawaonyesha namna gani. Na nikiangalia kwenye meza yangu hapa, kijana wangu Samatta tumemtoa Genki mara moja kwa ajili ya kutumikia taifa hili. Na kama mnavyojua hii ni mechi ya hisani kwa wasanii pamoja na wanamichezo katika kuchangia elimu Tanzania, kuchangia madawati watoto wasome. Kama unavyojua tena, baba ukiwekewa chakula kwenye meza alafu ukala chote hujabakisha, maana yake unafananisha wewe kama ni muuaji. Mzazi lazima unapopata chochote lazima uhakikishe kwa watoto nao wanafanya nini? Wanakula. Kwa hiyo na sisi kwa nafasi yetu kama wasanii na wanamichezo na wanamuziki tumeona kwa Mwenyezi Mungu alichotujalia kuweza kupata kipaji hiki, basi tunakitumia kuhakikisha wadogo zetu, watoto zetu wanaona mchango wetu juu yao na kuisaidia serikali katika sekta ya elimu.
Lengo sio ukusanyaji wa hela, lengo ni kwenda kusaidia. Kwa hiyo kitakachopatikana ndio hicho kitakachoenda kusaidia.
Kama pesa tu, mimi niamini tu kijana wangu Samatta alipokuwa akicheza timu za hapa Tanzania na alikokuwepo, ana uwezo wa kutoa hela yake tu ya mshahara wa mwezi mmoja akasaidia hilo alilotaka. Wanasema kutoa ni moyo, sio utajiri. Kwa hiyo yeye alichofurahi ni kuweza kile anachokipata, of course najua atakitoa, lakini pamoja na watu watakapoingia kutokana na lile ambalo ameliplan, linaleta faraja kubwa kwa kuweza kuwakutanisha wasanii. Watu wanafikiria wasanii labda ni watu wa muziki peke yake, au wasanii labda kama kina Joti walivyokuwa kwenye fani ya kuchekesha, lakini baadaye kwenye kutangaza mambo fulani ya biashara au whatever. Lakini wasanii ni watu wote ambao wako kwenye jamii ya kuwafurahisha au kuonekana yani kuwasaidia Watanzania au watu wote wa nchi yoyote. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho kipo. Kwa hiyo nasema nampongeza Samatta na Alikiba kwa mawazo yao endelevu ya kusema kwamba kuna watoto ambao wanasoma, wanataka kuchangia. Kwa hiyo kule kuchangia ni kuweza kuwafanyisha watoto wetu wawe na elimu bora.